13:37.07, 13:37. George comes in third.
Naam, kuna kombe la dunia la vijana chipukizi, yani mashindano yale ya roll ball ambayo yanatamatika hii leo. Mashindano haya yanaandaliwa katika ukumbi ule wa Moi Sports Center Kasarani. Timu za Kenya zimekuwa zikifanya vizuri sana upande wa kinadada na wavulana. Timu hizi zote mbili zimepigiwa upatu kutoa taji la medali. Kwa hivyo nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Davis Berry ambaye alitangamana na kikosi cha Kenya katika mashindano hayo, na tueleze, je, mambo yako yakoje, haswa ikizingatiwa kwamba ni taji ama ni mashindano ya hadhi ya juu, maanake ni kombe la dunia la roll ball ambalo limevutia timu ama nchi sita. Davis Berry.
Naam, shukran zaidi. Tupo katika uga wa ndani wa Kasarani ambako tayari kombe la dunia la mchezo wa roll ball kwa chipukizi limeshaanza tayari, na Kenya imeonyesha kwamba ndio mababe na wenyeji baada tu ya kutoa ushindi wa mabao 9-0, hasa katika mechi ambayo ilishuhudia Kenya ikifungua hasa kwa ushindani mkali. Na pakubwa nitakuwa nasema tu na baadhi ya wachezaji la benchi la kiufundi sawia pia na wale washikadau ambao wanahusika humu ndani waweze kunieleza mashindano haya yanamaanisha nini hasa kwa timu hii ya taifa na pakubwa jumla ya mataifa 6 ambayo yanashiriki humu ndani. Nitaanza tu na mchezaji kapteni wa timu ya taifa Kenya, shukran zaidi, karibu kwenye zile zala viwanjani. Tuanze tu kwa majina, kisha mechi ya leo imekuwaje?
Ya, kwa majina ni Hassan Abdul. Mechi ya leo imekuwa rahisi, tuseme rahisi juu si rahisi, tumetrainia. Training imekuwa best. Macoaches tunawashukuru, macoaches ndio wametutayarisha, wametutrain fiti defensively, offensive. Ndio maana game imekaa simple.
Pakubwa, utazungumziaje kipindi cha kwanza, nini ambacho kiliwasaidia mkaweza kung'aa vivyo hivyo?
Yeah, I think we are trained very well, more than them. Training, tumepiga training fiti, skate work, ball work, shooting, power than them.
Makala ya kwanza, wewe ukiwa nyumbani unahisi kwamba ulikuwa na shinikizo kwamba pressure mbele ya mashabiki?
Yeah, nilikuwa na at least pressure kiasi, lakini training, ukifanya training unakuwa tu courageous. Tulikuwa tumetegemea training imetusaidia.
Utazungumziaje wapinzani wenu, walikuwaje?
Pia wao walikuwa wamekula training kiasi, lakini bado.
Huu mchezo bwana, uliupenda lini na mbona ukaamua ni roll ball na si michezo mingine?
Yeah, roll ball is a fun game. You play with skates. It's like handball, still like basketball. It's fun.
Wakati unashiriki kombe la dunia, hii inamaanisha nini katika safari yako ya mchezo huu?
Nimekuwa nikingoja sana hii siku ifike. So I feel very happy kushiriki kwa hii game.
Tukisonga mbele, nini ambacho unatarajia hasa kupata katika kombe hili la dunia?
Hii kikombe tunang'ang'ana mpaka ibaki nyumbani. Hawezi kuja watuchapie kwetu.
Umejifunza nini?
Training inasaidia. Train hard, play easy. Yeah.
Kwa mashabiki utawaambiaje?
Mashabiki mjae, mkuje muwatch World Cup. Kenya lazima tushinde.
Shukran sana. Huyo ni kapteni wa timu ya taifa akisema kwamba mashabiki mje mjae katika ukumbi huu wa hasa Kasarani. Nitazungumza pia na kocha yupo nasi kocha. Kongole zaidi, kikosi kinatoa ushindi mbele ya mashabiki, tabasamu nono ambao wamefika hapa kwa ajili ya timu hii ya taifa. Bwana, vijana wamekuwaje?
Tumekuwa na kipindi kirefu sana cha matayarisho kama muda wa miezi 4, na kufika hapa tumekuwa confident kwamba hawa watoto watatupatia ushindi. Yeah.
Vijana wako walionekana kuwa na ukakamavu tangu dakika ya kwanza. Ndani ya dakika 5 wameshatia ndani bao pakubwa. Hilo lilikuwa lengo wakati unasimama pembeni kuangalia.
Ndio ilikuwa lengo, maana si ilikuwa ni tuingie tumalize mbio mbio, hata wengine waingie ndani, kila mmoja asikie raha ya kuingia kwa uwanja. Ndio
Pengine wakati tunaendelea katika michuano hii, ni wapi ambako unahisi kwamba unaenda kufanya hima kwamba wameweza kuboreka pakubwa?
sana sana, unajua tunatazamia kupatana na hao wa India na tunataka kufanya formation sana sana, maana wale wako na strategy na hata na sisi tunataka kuwapata na strategy yetu ili tupate huo ushindi. Ndio
Kombe la kwanza kuandaliwa humu nchini pakubwa, hii inamaanisha nini kwa taifa letu?
Inamaanisha ushindi tena, kwamba maana saa hii Kenya ndio washindi wanaume na wanawake wameshikilia kombe la dunia saa hii senior team. Tunaona kwamba ni it's a privilege sisi kuhold hiyo World Cup hapa Kenya, na tunaona kwamba ni achievement, na tunajua hao watoto hawatatuangusha kama vile senior walivyofanya kazi, nao watatufanyia na kazi. Ndio.
Tusidanganyane bwana, lazima una shinikizo kubwa zaidi ukiwa hapa nyumbani. Unalo?
Ndio, lakini you can't pressure because God is with us. Mungu yuko mbele na maana tumemweka mbele tayari, tushajua ushindi ni wetu. Kwa hivyo wakati unasikia pressure iko juu na umejua akilini kwamba hii ni ushindi wako na unajua Mungu yuko mbele, ndio inakuwa hivyo.
Nini kifanywe katika mchezo huu? Nini kibadilishwe?
Changamoto ya serikali at least imeingililia kati, so tunaweza sema pakubwa kidogo zile shida tumekuwa nazo zimekuwa cap. So what we'll ask for ni hiyo ample time tu peke yake na watoto, maana these are kids, tunajua tutaenda kuperform vizuri. Ndio.
Shukran sana na kila laheri.
Asante, nashukuru.
Naam, huyo ni kocha hasa wa kike wa timu ya taifa ya mchezo wa roll ball. Nitakuwa nazungumza pia na kocha hasa wa kiume, kocha Joseph. Hujambo na karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Tabasamu inaonyesha kwamba mambo mazuri, Kenya tukiwa wenyeji, vijana umeanza vizuri, na hii inatupa picha taswira kwamba tuna uwezo wa kuweka hili kombe hapa nyumbani.
Ndio, mimi kwa majina ni Joseph Aluhala. Mimi ndiye kocha mkuu wa timu hili la vijana, na nashukuru Mungu kwa sababu najua kwanza, siku ya kwanza, mechi ya kwanza ya kufungua kombe hili ni si rahisi, na nimefurahi vile ambavyo vijana wamejituma leo. Nimefurahi vile ambavyo wameweza kufanya kazi pamoja na ushindi tukatoa, na tunaangalia mbele. Hiyo ilikuwa kufungua tu.
Mnabadili wapi?
Mchezo wa roll ball ni very fast, ni speed ndio the main thing about roll ball. So ningependa kuona wakiongeza kasi ambayo wanacheza nayo huo mchezo. Hii wa kwanza tunataka ubaki Kenya. Ndio.
Kocha, pengine kwa nyuga andalizi ni uga pekee wa Kasarani ambao utatumika ama kuna nyuga zingine ambazo zinaandaa kombe hili la dunia?
Kuna timu ambazo zilikuwa zije na hazikuweza kufika kwa sababu ya challenges chache huku na kule. So nikidhani kwa sasa tuko na timu 6, ni Tanzania pekee sijawaona hapa, wakija tutakuwa 7. So kwa hiyo namba naona tu ni kama tutachezea hapa Kasarani kulingana na vile ambavyo waandalizi wametuelezea. Ndio.
Tukimalizia kocha, unawaambiaje mashabiki? Maanake wamejitokeza kweli kweli.
Nashukuru sana mashabiki wa Kenya. Hiyo ushindi tumetoa kwa sababu yenu. Tumekuwa na support mzuri sana kutoka kwa mashabiki wa Kenya na tunashukuru, tunasema asante na tunasema tuko hapa hadi Ijumaa. Kwa hivyo tunaomba mkuje kwa wingi, wale ambao wako shuleni, wazazi tafadhali waachilieni, wakija midterm waweze kuja, tuweze kuona mchezo huu ukiendelea kusambaa Kenya.
Shukran sana. Huyo ni kocha wa timu ya taifa Bwana Joseph akizungumza nasi, na nyuma yangu, iwapo mpiga picha wangu Dani Mani atakupa picha taswira kamili, ni mechi kati ya India ambao wanapiga dhidi ya Sudan Kusini, mechi ambayo ni ya pili siku ya leo, na pakubwa ni baadhi tu ya mataifa ambayo yanashiriki mashindano haya ambayo yamevutia mataifa 8 chipukizi wakipambana hasa dhidi ya wapinzani wao, na ikumbukwe ni hatua ambayo imeiweka Kenya katika hasa ramani ya dunia, na hii inatuonyesha kwamba tumepiga hatua ya hata kuweza kuandaa mashindano makubwa ya kombe la dunia, si tu katika mchezo huu wa roll ball pekee, bali hasa katika michezo mingine. Kwa hivyo tutakuwa tunapiga hapa kambi siku hizi zote kuhakikisha kwamba inapofika siku ya fainali tunampa mtazamaji hasa uondo kamili kuhusiana na matokeo na matukio kutoka katika ukumbi wa Kasarani na kurejesha moja kwa moja studioni kwake Hassan Juma.
Naam, ni mwenzangu Davis Berry ambaye alikuwa ametangamana na timu za taifa za mchezo wa roll ball katika ukumbi wa Moi Sports Center Kasarani majuzi. Naam, Gor Mahia itachua.